Ndiyo mama, nakuelewa.
Nimesema my offer to you, my children, nitalea hawa wajukuu zangu. Nikamwambia mbona mimi muulize Irene, mimi nafanya kazi.
Mm.
Mimi juzi nimetoka kwenu Moshi, sijui nilipokuwa mkuzika kule mke wa marehemu Chifu. Huku tena tumefiwa na mtu, I work, muulize, I'm active all the time. Nafanya kazi, napika, nafanya hivi. Nikamwambia mbona kama ni mtu angekaa tu nikashindia Biblia na rozari naenda kanisani, mbona ni mimi? Mimi mbona hamtaki kufanya kazi? Mimi mtu msepende, mbona ni maisha gani?
Hawataki mama. Mm.
Nikaambia hawa watoto wangu wanakuja hapa wafanye hivi, mnaona tunakula vizuri na nini na nini. Mwingine sijui yuko hapa, mwingine kanaambia mama kesho naamkia sijui naenda Masaki, mwingine kamwambia mama kwa heri siji weekend naenda Morogoro, mwingine sijui yuko wapi.
Mm.
Wanafanya kazi. Mwisho wa siku tunapata kagunia kamchele, mwisho wa siku tunakula vizuri.
Lazima ufanye kazi mama.
Wanafanya kazi sasa.
Bila kufanya kazi, hiyo kazi, kufanya kazi ni amri ya Mungu, sio ya mwanadamu. Lazima binadamu ufanye kazi, na ambao hawataki kufanya kazi sisi hatuwezi kuwakubali kabisa kwenye huu mradi.
Alafu mbona mimi nawaambia hata mishahara ya shilingi 30,000 ipo na 50,000 ipo, mbona wao wanalipwa laki?
Ipo madam, ipo huko mtaani, lakini ya bado ndio wanakosa hata hiyo shukurani ya kuona kwamba Mungu ametupa neema tunapata mishahara mizuri.
Hawana shukrani. Muone alivyo hapo Irene huyo mwaka mzima na kilichonifanya nimvumilie Joyce, mimi natoka
Mm. Kiburi, jeuri. Akishaweka nywele yake nani inaitwa nini hiyo, naona kaichoma choma, kaweka kishaweka wevu, basi ni kukaa kwenye simu TikTok.
kaichoma choma tena saa ingine amevaa ana simu kwanza anatumia sometimes vitu mafuta, anashare na watoto wangu mafuta.
Mm.
Hapana, hilo lenyewe.
Amejifanyisha shopping. Mjinga sana, mtoto mdogo huyu.
Mm.
Mwambieni abadilike maisha.
Anakusikia, asipobadilika dunia itamfundisha madam, hata usijali. Sisi
Itaanza kwanza, itakuwa imeanza kumfundisha hata jana alipotoka hapa. Unafikiri ameenda kulala na kula kama alivyokuwa anakula hapa kwa mkurugenzi mstaafu?
mm.
Hamna kitu cha aina hiyo.
Kwa kweli madam, tunakupa pole kwa kupata hii experience ambayo sio nzuri wala sio tunayoitaka. Sisi tunavyofanya hizi program na kuzishare, tunajaribu kuonyesha ni sifa gani, maadili gani ambayo watu wanataka. Kwa hiyo mabinti ambao wanataka kulipwa hii mishahara mikubwa wanayokuja kwetu, basi wawe na tabia nzuri. Lengo letu ni kuhakikisha tunawahamasisha wautendee haki kwa kweli
Na waitendee na mshahara wautendee haki. Nakumbuka siku moja ulikuwa unawapa, kuna siku ulikuwa unawapa tena, nikamwambia jamani, 100,000 ni hela nyingi. Sasa imagine mimi na wafanyakazi wawili natoa 200,000, lakini huyo hafanyi kazi, hawezi kuosha vyombo,
mno. Mm. Hebu niambie kwa kweli madam, hicho kitu sio sawa kabisa, ni dhuluma.
hawezi kuangalia watoto wangu, yani hawezi kuangalia watoto wangu eh?
Mm. Sawa madam, kwa hiyo
Alafu mtu akikaa na mimi akakaa na mimi asijue kupika ni mpumbavu. Na hivi nimekaa Tanga najua kupika. Yani I know I'm a very good cook by the way. Wewe ulishaniambia hutaki kupika, ulishapika.
tunawaambia madam, tunawaambia ukikuta bosi wako ni mpishi anayependa jiko, kaa naye jikoni ujifunze. Usikae tu hapo mwaka unaisha umeondoka hujajifunza chochote, wewe unakuwa ni ujinga. Tunawaelekeza yote hayo madam, ila ndio hivyo, sikio la kufa alisikii mamangu. Unamsaidia, kuna watoto wengine
Mwacheni Dar es Salaam ikamfu.
atakaporudi na watoto ambao hawezi kuwatunza ndio atakapojua.
Ngoja atajifunza.
Saa hizi unajua wanakuwa wanaona kama tunawapigia mbuzi gitaa, lakini akishaenda huko barabarani akapachikwa mimba ambayo haina baba, ndio anaanza kuja hapa wanalialia upya, wanaanza sasa kuona kumbe tulikuwa tunawafundisha vitu vya maana.
Jana ametoka hapa ameshaini, lakini after 2 weeks ukikutana naye atakuwa ameshafanana na sura ya Dar es Salaam ya walalahoi.
Madam, asante.
Alikuwa amewekea vitu nikasema hey, na nywele hivyo.
Kwa kweli katoka amependeza, mimi mwenyewe nilivyomwona nikasema hey, dada akatokea wapi? Mpaka nilimsahau.
Ni kwa mama yako hapa, wanakula wanachotaka, wanalala vizuri, yaani mtu mshahara wake
Nilimsahau. Ukimwangalia kwenye ile picha yake ya mwanzo alokuja hapa na huyu wa sasa hivi, watu wawili tofauti. Yaani wa sasa hivi kapendeza kweli kweli, kumbe alikuwa anagaragara kwenye 6 kwa 6 huko.
Sasa ujue ninavyotunza, ujue ninavyotunza watu. My home is full of food ya kila aina, na sisemi mtu asila asifanye, never never.
Yeah, madam nakujua
Mungu hajanipungukia, Mungu hajanipungukia kwa hilo.
kwa kweli.
Nimebarikiwa sana mwanangu jinsi.
Kwa kweli madam, mi kwa hilo nakujua toka ulivyotoka Israeli ukapitiliza moja kwa moja hapa. Kwa kweli yani nikapata na baraka za Israeli. Nakukumbuka vizuri. Lini unakuja Dar tena uje utusalimie?
Ndiyo,
Usikate tamaa kwa ajili ya mambo ya Irene.
nitakuja tu.
Kuna mabinti wazuri sana hapa wanakuja.
Na wanafanya vizuri sana.
Eh, nawaona mnawapandisha na mishahara, sinaona mnawapandisha na mishahara, eh?
Kwa hiyo usikate tamaa. Eh, kabisa. Yaani wewe usikate tamaa kabisa. Irene asikupe stress ukasema "Ah, nime kule kwa Wadada Center." Hapana. Ah ah. Yaani wewe huku wadada wazuri wapo wengi, na akitokea ambaye ni wa ajabu ajabu kama Irene unasema mapema kabisa.
Ah,
Umri huo utakiwi sasa hivi kuanza kupambana na stress za kulea watoto wa watu ambao wameshindwa kulelewa vizuri huko kwao.
sawa,
Sasa hivi wewe unatakiwa uhudumie, ukiwa na wadada hapo wanakuhudumia vizuri, yaani uongeze umri wako.
ni kabisa. Na ndio nimewambia, unajua siku ile nawalipa Jumatano iliyopita niliwaambia hata na Mafrenki, nikamwambia hata mimi ninapoenda nani hii sokoni kufanya shopping sio sahihi.
Mm.
Nina wafanyakazi wawili, kwa nini msiende kufanya shopping? Mnaona quality ya vitu ninavyovileta, eh?
Mm. Mm. Mm.
Mimi kuja kufika Juni sitaenda sokoni, naenda kufanya nini?
Eti jamani, madam.
Si unaenda wananunua vitu wanapanda kwenye bajaji inawaleta nyumbani.
Mm. Madam,
Eh, wanajua the quality of things na ninavyonunua, eh?
yaani wewe sasa hivi unatakiwa ukae wadada wakuhudumie vizuri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ukipata dada ambaye ana tabia kama hizi wewe usi.
kabisa, yani mwanangu, kama vile unajua najihangaikia, eh?
Mm. Mi najua madam, mi najua, nashangaa kwa nini umemvumilia huyu mtoto.
Eh?
Ulitakiwa utuambie mapema tukubadilishie mtu ambaye atakupa amani ya moyo, amani ya akili eh.
Kabisa kabisa.
Basi madam, pole sana kwa yote. Kwa hiyo hebu tuliza akili, alafu sasa tuwasiliane, utuambie tukuandalie binti mwingine mzuri ambaye yani sio design za Irene kabisa, na hizi tabia usivumilie hata siku moja.
Asante mwanangu, na nikutakie kila la heri.
Na
Mungu aendelee kubariki mawazo yako na kila kitu.
amina. Haya, Irene, umemsikia bosi wako, sifa mbovu kama zote.
Kumsikia nimemsikia, ila kuna mengine sijawahi kufanya kabisa,
Mm. Kama vipi hujawahi kufanya?
kama hivi alivyosema kwamba mimi namjibu najua, hicho sijawahi kufanya.
Ah, wadada kujibu wako vizuri sana, hata jicho tu. Kwanza jicho tu nalolitoa hapo linaonekana kabisa, ndio lile jicho, yani utanifanya nini? Eh. Na sisi tunawajua, tumefanya kazi zaidi ya miaka 15 na wadada.
Mm.
Kwa hiyo ukimfanyia mtu vizuri Irene, na ukikaa kama wewe una hiyo simu kubwa, si unaangaliaga vitu gani? Kwa nini uangalie wadada wenzako wanaosifiwa na mabosi wao? Mtu ukiishi vizuri na bosi wako hawezi kukuongelea vibaya, lazima tu atakuongelea vizuri, na yale mapungufu atayaongelea kama mapungufu. Na huyu mama namjua, ni mama tu ambaye kuna wadada wengine walishakaa naye na aliwaongelea vizuri, lakini wewe umepitiliza. Na nataka niseme alichokisema, yani unajua kuna mtu ukimwangalia unaona kabisa kwamba yani hizi ndio ni, yani ni mtu ambaye hizo tabia anaendana nazo.
Mm. Hizo tabia zinaendana.
Kwa hiyo unachotakiwa sio kujitetea. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia, kuwafundisha pale ambapo mnakuwa mnafanya vitu ambavyo mnadhani ni sahihi, lakini havitawafikisha popote, muweze kuvifanyia kazi. Umeona eh?
Kwa nini amedanganya umepewa 100,000?
Unaona unavyoweka sura.
Sio kwamba nimedanganya,
Huo ni mshahara wako amekulipa, hajakukatisha,
Tumesema umepewa.
hamna, sijadanganya.
hajakuvunjia mkataba.
Hela taslimu alinipa 200,000, sijadanganya chochote.
Sasa yeye anasema amekulipa hela yako ya mshahara, wewe unasema hujadanganya.
Alafu kingine madam, nachoomba kuuliza, unawezaje ukakaa na mtu mwaka unakaribia kuisha, alafu ndo ukaanza kuniletea malalamiko kama hayo, kusema mapema?
Hayo yapo mama.
Aliwahi kuongea, yaani sio leo mara ya kwanza. Mimi kuna follow up ya mwisho, ndio maana nikakujua. Au nafikiri nilikujulia mpaka nikamwambia kwamba najua issue yako. Niliongea na madam Disemba, ilikuwa Disemba 31. Hapa muda ambaye naongea naye, ngoja nikusomee. Tumeongea na madam kujua maendeleo ya dada, ni miezi 10 sasa kuanzia dada aanze kazi. Madam anasema dada bado anaelekezana sana, na tukamwambia pia inawezekana ni level, ila na yeye mwenyewe dada amekataa kubadilika. Tuliongea na madam, sio kwamba leo ndo ameanza complain. Hapo alitoa hizo complaints zote kwamba wewe kazi huwezi na ufanyi kazi.
Alafu kingine nachoomba kuuliza, unawezaje ukamvumilia mtu hafanyi kazi, yani hafanyi chochote?
Sio kwamba hafanyi chochote. Traditional dada sifa yao ni wakuelekeza kila siku. Alafu kuna wale ambao unaweza ukaanza
Kunielekeza kwenye sikatai, alikuwa ananielekeza ndio.
ndio traditional sasa. Wewe si ni traditional au wewe ni professional ulienda pale.
Hapana.
Alafu sasa mbaya zaidi unapoanza kazi unaweza ukaanza na nidhamu ya uoga ya kujitahidi kufanyia kazi yale unayoambiwa, lakini kadiri mnavyokaaga kazini, ukishafika hiyo miezi imesogea, mnaanza sasa kujenga tabia ya kiburi na ujeuri. Hiyo ndio sifa kubwa sana ya wadada wengi ambao hawajitambui. Yaani unatakiwa kadiri unavyokaa kazini uendelee kujifunza. Unaona kama amesema yeye ni mpishi mzuri, Anajua kupika na anapika. Wewe utakiwa uje hapa kwa wadada wachache sana wanakujaga hapa wamefikia level ya professional kwa sababu alikuwa anajifunza kwa bosi wake. Lakini bosi wako anasema wewe sio mkaaji naye. Anapopika wewe huna habari, uko zako kwenye 6x6 kitanda cha binti yake, sio cha mtoto wake, unaperuzi TikTok, sijui Instagram, sijui mitandao.
Madam, naomba madam, zamani kuna wengine mambo mabosi wetu wanatufanyia tunachukulia kama changamoto.
Tumemsikia hapa.
Unaweza kumuuliza huyo bibi anaruhusiwa kunipiga mimi?
Anaruhusiwa kukupiga?
Eh,
Haruhusiwi.
sawa, ni hivyo tu.
Sasa sisi wewe umeweza hata na kubadilisha tarehe za mkataba wetu kwanza.
Hapana
Hizi tarehe hizi ndio tarehe zenyewe. Huu mwezi wa 5, mwezi wa 7 umetoka wapi?
madam,
Nani kabadilisha hizi tarehe hapa? Mbona imeandikwa tarehe 15 mwezi wa 7? Unataka kukataa nini? Alafu unaonyesha tabia ya uongo kabisa hapa hapa.
Yaani kila kitu kilichoulizwa
Wewe kama huyu bosi wako alikupiga, wewe mkataba unajua kuusoma, una akili za kuweza kubadilisha tarehe, kucheza na tarehe hapa ili uje utudanganye umemaliza mkataba. Na jana umeturipotia umemaliza mkataba. Leo tumekubana hapa, unasema ni bosi kavunja mkataba. Bosi wako anapigiwa simu amesema amekupa mshahara wako uondoke. Amekupa mshahara wako uondoke kutokana na kwamba unashindwa kumsikiliza, unashindwa kufuata taratibu zake. Hapa unataka kujilizaliza na kuuliza swali la kijinga, hey, bosi anaruhusiwa kunipiga. Kama ipo siku aliyokupiga, kwa nini
hapana madam,
kuripoti.
hukuripoti? Wewe huna akili za kuripoti, una akili za kuweka nywele dawa, una akili za kuto kufuata majukumu ya bosi wako vile anavyotaka, lakini ulipigwa ukanyamaza. Ila hapa kwa sababu uko kwenye nani, kwenye kipindi na unataka kutuonyesha kwamba we ni victim, ulikuwa unapigwa.
hapana.
Hapana, hizo tabia tena traditional muache kabisa. Tuko hapa kuwafundisha namna ya kuweza kuboresha maisha yenu, na kama utakaa hapo kwa ajili ya kubishana na sisi huwezi kufika mbali.
Sawa sawa
Chukua maoni ya bosi wako aliyokutolea. Ukikaa na mtu hakikisha unakaa naye kwa heshima na adabu, unamsikiliza mtu yoyote ambaye ni mnyenyekevu, hata kama hawezi kufanya majukumu vizuri, hata kama anaelekezwa kila siku, lakini wewe sifa yake ya utii na unyenyekevu itambeba. Wewe hiyo sifa huna, kazi huwezi, kujiongoza huwezi, sifa ya unyenyekevu na utii huna. Hicho ndio kimekuletea hizi sifa mbovu, na tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia ujirekebishe. Hata kama uendelee na mkataba, sisi kazi yetu ni kuhakikisha wewe kwenye maisha yako unaiona njia, unajua kitu gani unakosea.
sawa,
Umesikia? Ni wewe ni muongo alafu hutaki kusemwa. Yaani hapa tunachokuelekeza hutaki, unasikia pressure na kuona pressure imepanda. Pressure imepanda, ipande hiyo pressure na kisukari na kila kitu.
Yaani uzuri sisi tuna copy ya mkataba. Nilimwambia sisi tuna mkataba wetu. Mkataba wake huu hapo soft copy.
Haya, mkataba wako huu hapa. Njoo hapa. Wewe si umeona huu mkataba unatudanganya hapa, hujarekebisha. Umeona huu mkataba soft copy ukoje? Huu ndio mkataba ambao tuliuweka kwenye, huu ndio original huu mkataba.
Yaani huu ndio huu. Tunaskani hapa, ndio huu hapa.
Umeona?
Yaani kila kitu kilichopo huku kipo.
Tunaupiga picha, umeona hapa hii picha yako ni huyu. Unajiona hapa?
ndio naona.
Unaona hapa iliandikwa tarehe ngapi?
Tarehe 15 mwezi wa pili.
Kwa nini hapa umeweka mwezi wa 7? Alafu hii umeweka 2025. Yaani hii ni nini? Umefuta na wino mweupe ule wa kufutia ukaandika hapa 2025, huku tena sijui ukaandika 2026, vurugu mechi. Sasa unataka kumdanganya nani? Sisi hapa hatudanganyiki.
Madam, naomba mara ya mwisho,
Unaomba nini?
yaani kuhusiana na kubadilisha
Mkataba huu hapa uliobadilisha, mkataba wetu original huu hapa tuliouweka
Kwenye
kwenye data yetu. Sasa unataka kusema kipi? Huu wa kwetu ndio una tarehe kamili ambazo wewe mwenyewe umezisoma hizi hapa. Haya, huu wa kwako umetoa wapi tarehe 15 mwezi wa 7, wakati mkataba original unasema tarehe 15 mwezi wa pili 2026. Kwa hiyo mwezi ujao, mwezi huu tulioanza tarehe 15 ndio utakiwa umalize mkataba.
tarehe 15 5
Wewe hapa unatuambia mwezi wa 7.
yaani iko hivi madam, samahani lakini hamna
Endelea kutudanganya. Maana kwa kujitetea ujambo.
ni uongo.
Yaani hapa unajitetea jambo ambalo liko kweupe, mkataba wako umeubadilisha, ulikuwa unagoma, lakini sisi tuna ushahidi wetu huu hapa.
Liko wazi linaonekana.
Haya, unataka kusemaje?
samahani, lakini kama nitakuwa nakosea kuhusiana na huo mkataba sijabadilisha chochote.
Ila umejibadilisha wenyewe. Kwa hiyo imekuwaje huu uliotoka huu ambao tunao kwenye simu?
Kwa sababu yaani ndio tunaskani tumpe.
Umetoka wapi? Unajua ukitoka hapa unapigwa picha.
Ndiyo najua, ndiyo, ndiyo,
Unajua tunakupigaga picha. Kila anayetoka hapa anapigwa picha. Na unajua sio wewe tu unapigwa picha, na mkataba wako unapigwa picha, tunahifadhi kwenye data. Kwa hiyo wewe umeuona huu hapa. Huyo si wewe. Ile picha si ni wewe.
ni mimi, ndiyo,
Ule mkataba si umeandikwa tarehe 15 mwezi wa pili.
ndiyo.
Sasa huu kwa nini umekuja umeandikwa tarehe 15 mwezi wa 7?
Na hapa ukaandika 2025 kwa sababu ya akili yako ndogo yani wewe ulishindwa kujiongeza, ukaandika ukarudisha mwaka ule ule, wakati sisi kule umeandikwa ni mwaka unaofuata unamaliza. Kwa hiyo bado unajitetea.
Madam, sio kwamba najitetea.
Kwa hiyo nani kaandika hapa? Una jini lililoandika au? Maana sio malaika, malaika hawaongei uongo. Nani ameandika hapa?
Sawa, samahani basi.
Samahani basi. Umeona matatizo yako, halafu mnakaa hapa mnajilizaliza kutaka kuonyesha kwamba watu wabaya, watafutia waajiri wenu ubaya, na mlivyo mnaenda kwenye mkumbo wa kusema hawa mabosi wana roho mbaya sana, mabosi wana nini. Umetaka kuongea kitu cha kijinga kabisa hapo kwamba bosi anaruhusiwa kukupiga. Yaani hapa unataka ku create nani kwamba bosi alikupiga. Wewe Irene upigwe na bosi usituripotie. Huu ujanja ujanja wote kama umeweza kufoji nani mkataba wetu kwenda kufoji tarehe hapa. Upigwe usiseme wewe, usiseme.
Jamani, madam, samahani lakini
hizo tabia sio nzuri. Umesikia? Na hizi tabia nyinyi hamjui tu. Hizi tabia zinakuumbua dakika. Yaani hapa kilichotokea tu wewe umeumbuka. Umekuja kujianika mwenyewe. Kina ushahidi ambao yani unakumaliza kabisa ni huu au mkataba unasema hujabadilisha, lakini sisi copy original yetu ile pale inaonyesha tarehe halisi ulizoandikiwa. Huu wa kwako umekuja na matarehe ambayo umeenda kuyavurugua vurugua. Hizo nyingine sasa mtu atakuaminije? Hata kama kuna lolote utakalolisema la ukweli, basi yote yanaonekana ni uongo, unajitetea. Jana umemaliza mkataba, leo bosi kavunja mkataba. Bosi anachokisema ni kwamba amekuondoa, amekulipa tu uende.
Peace of mind.
Lakini kwa hizi feedback hizi, huyu ni dada amevunja mkataba. Sio bosi kavunja mkataba. Hapa ni wewe umevunja mkataba kwa sababu umeshindwa kukaa kwenye kazi kulingana na utaratibu tuliokuwekea kwamba lazima ufanye kazi wakati wote. Ndio maana tunawapigia mabosi kujua unaendeleaje na huduma. Akila huyo hapo kampigia simu juzi Disemba ukiwa una mwezi wa 10 kazini. Sisi tunaendelea mpaka dakika ya mwisho kwamba usibadilishe tabia zako, uendelee kutoa huduma nzuri, uendelee kufanya majukumu yako na nidhamu yako iendelee kuwa juu. Sasa bosi anasema alikusemesha ukampiga jicho. Hivi mnawezaje, mnakuwaje na uthubutu? Maana mwingine anaweza kumjibu bosi kwa maneno, mwingine jicho lake tu. Yaani jicho ulomkata mwenyewe, si umemsikia hapa amesema ulimkata jicho na mimi nakuona hapa. Umeona yani kuna namna sura yake anaiweka.
Hata mdomo.
Sasa huwezi kufanikiwa Irene. Irene, huwezi kufanikiwa. Una miaka mingapi?
18.
18. Umeelewa na nani? Alidanganya. Sasa si muongo huyu. Atakuwa alikuja hapa sasa hivi imetoka ile ya ukweli, lakini inawezekana wakati anakuja alikuwa na hiyo 17, na sisi hatupokei watu wa miaka 17. Lakini atakuwa alidanganya.
Hapa inaonekana 2006 ndio mwaka wake kuzaliwa.
Ndio, ni kweli hilo, kwenye hilo sijadanganya nayo.
Sasa tutaliamini vipi?
Sijadanganya.
Labda ulete cheti chako cha kuzaliwa.
Sasa itakuwa una miaka 18. Mtu alizaliwa 2006 ana miaka 18 kivipi?
2006? Si unahesabu 2006 mpaka sasa hivi.
Ndio, mtu alizaliwa 2006 sasa hivi ana miaka mingapi? Sio 20 au 19. Ni 20 au 19, yaani kati ya hivyo viwili. Kama mtu amekaribia kufikisha 20 au tayari ameshafikisha 20. Tena wewe ni mwezi wa 6 kwa unataka kutimiza miaka 20 mwezi wa 6. Otherwise awe amedanganya.
Irene, acha uongo.
Hapana jamani.
Acha ujeuri. Acha kiburi. Umeelewa? Ulikuwa ulipokuja hapa ulikuwa unatokea kwa wazazi au wapi?
Kwa wazazi.
Wazazi wako wako wapi?
Wapo Morogoro.
Wapo?
Morogoro.
Morogoro. Wewe ulisoma mpaka elimu gani?
Jana amesema
Form 2.
Eh?
Form 2.
Form 2.
Jana amesema Kigoma, sio dada huyo.
Muongo.
Muongo.
Jamani, mngejaribu kunisikiliza mara moja.
Sasa tusikilize mtu muongo, unajua na sauti anayoyasema. Sasa wewe jana umesema Kigoma, leo unasema Morogoro.
Hamna, vinatokana na baba anapokaa na mama anapokaa. Kwa nilipokaa mara nyingi ni Kigoma. Ila kutoka nilipokuwa Kigoma mpaka nakuja hapa nilianzia kukaa kwa mama kwanza Morogoro, ndo nikaja hapa.
Ndugu yangu, kazi unayo. Yaani una kazi nzito ya kunyoosha mambo yako. Uzuri ni kwamba chance unayo, wewe bado ni mdogo. Unatakiwa sasa ujifunze kuwa mkweli, uwe mwaminifu na uwe na bidii ya kazi. Hizo ndio sifa zitakazo kufanya wewe Irene ung'are, ulipwe vizuri, uwe na tabia njema, uweze kuishi na watu.
Sifa za kiburi hizo, za ujeuri, za uongo, unapaswa uachane nazo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa wewe ulionayo.
Sawa.
Haya, kwa hiyo unaenda Kigoma, unaenda Morogoro?
Ah, naenda Dar.
Unaenda Dar, eh? Unaenda Dar. Eh, Dar shaweka. Sikumsikia hata bibi pale amesemaje? Eh, aende Dar. Hivi kapendeza, mpe wiki mbili tatu, akija hapa tumekusahau. Hii Dar ndugu yangu, hii Dar inahitaji uwe na kazi ya halali inayokuingizia kipato, alafu uwe ni mtu ambaye una hofu ya Mungu na maadili chanya, unaweza ukasalimika. Lakini kama utaendelea na hizo tabia, utaenda kuwa chokora.
Sawa.
Hizo tabia anaitika tu. Hizo tabia zitakupeleka kwenye makazi ya ajabu ajabu, unaweza kujikuta huko kwenye madanguro huko. Wewe si mtoto wa kike. Hiyo ndio kazi ambayo rahisi watoto wa kike wanaiona, na kwa sababu ni binti mdogo watakuchakaza tu. Nafikiri watakuacha, watakurarua vizuri sana sana. Si ulisikia pale nasema utakapokuja hapa una mtoto ambaye baba umjui, unaanza jamani, tafutieni kazi bosi ambaye anaweza kunikubalia niende na mtoto. Sasa sisi tunavyowafundisha haya yote ni ili uweze kuepukana na hayo, kwa sababu hayo tayari kuna wadada wenzako walishadumbukia kwenye hilo shimo, ila wewe kama unaendelea na hizi tabia, hilo shimo linakuita, ndio unakoenda kudumbukia huko. Kama unaendelea na hizo tabia, hakuna mtu atakaye kuajiri kwenye ofisi yake au nyumba yake ambaye anataka mtu mwenye tabia hizo za uongo, jeuri, uvivu, kukaa tu kwenye simu muda wote, hakuna. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi yetu. Kwako hapo tumefanya wajibu wetu. Kwanza ulikuja tukakuamini, tumekupa kazi. Kwenye kazi umeenda kuichezea chezea kama hivyo, umerudi na sifa ambazo sio nzuri, lakini bado tumekukalisha hapa, tunakusomesha kwa faida yako.
Sawa.
Unasikia Irene? Kwa faida yako, lakini kama hutazingatia, haya, dunia iko hapo inakusubiri mama.
Sawa.
Haya.